Baada ya Deontay Wilder sasa hivi ni Anthony Joshua. Tyson Fury baada ya kumpa kichapo Deontay Wilder, sasa hivi pambano ambalo linaandaliwa hapo mbeleni ni Anthony Joshua. Nataka kufahamu wakala wake amezungumza nini. Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola. Make sure na subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Sasa baada ya Tyson Fury kumpa kichapo Deontay Wilder katika pambano ambalo lilifanyika nchini Marekani na Tyson Fury kupata ushindi katika pambano hilo, taarifa kutoka kwa wakala na promota wa Anthony Joshua, namzungumzia Eddie Hearn, amesema kwamba moja kati ya pambano ambalo hawezi kuliacha lipite hivi hivi ni kupigana na Tyson Fury. Alisema aliongea na Anthony Joshua siku ya Jumapili baada ya kusikia taarifa kwamba Tyson Fury ameshinda pambano hilo na kumwambia kwamba vipi tunaweza kuliandaa pambano hili na kuweza kupigana na Tyson Fury licha ya kuwa Anthony Joshua anakabiliana na pambano zito hapo mbele ambapo atakichapa na Kubrat Pulev katika uwanja wa Tottenham Hotspur. Lakini licha ya kuwa pambano hili linamkabili Anthony Joshua hapo mbele, wakala wa Anthony Joshua Eddie Hearn amesema kwamba atafanya juhudi zozote zile kila liwezekanalo ili kuweza kuandaa pambano hili, Anthony Joshua pamoja na Tyson Fury, wote hawa wakiwa ni wazee wa uzito wa juu, yani heavyweight. Na amesema kwamba pambano hili kama litatokea, basi moja kwa moja mashabiki wengi basi watakuwa wanalisubiria kwa hamu zaidi ili kuweza kuona kwamba nani anakwenda kuibuka mshindi katika pambano hili. Lakini Anthony Joshua anakabiliana na Kubrat Pulev katika uwanja wa Tottenham Hotspur ambapo walituma proposal yao na hatimaye uongozi wa Spurs umewakubalia kutumia uwanja huo ili kuweza kukichapa na Kubrat Pulev. Lakini rekodi ya Anthony Joshua ni kwamba amecheza mapambano 24 na kushinda mapambano 23, huku mapambano 21 yote yakishinda kwa knockout, yani KO, huku akipoteza pambano moja. Lakini Tyson Fury amecheza mapambano 31 na kushinda mapambano 30, huku KO zikiwa 21, yani knockout, na kupata sare ya pambano moja. Ni moja kati ya pambano ambalo kama Eddie Hearn ambaye ni promoter wa Anthony Joshua akifanikisha dili hili, basi moja kwa moja ni moja kati ya pambano ambalo litaonekana kuingiza watu wengi zaidi na tiketi kuuzwa kwa wingi zaidi, kwa sababu hawa ni watu wawili ambao sasa hivi katika uzito wa juu wa heavyweight watu wengi wanawaangalia sana. Na Eddie Hearn amesema kwamba atawekeza juhudi zake zote na kuhakikisha kwamba dili hili linakwenda kukamilika, Anthony Joshua kukichapa na Tyson Fury. Unataka kujua ni wapi MGM Grand Arena au uwanja utabadilishwa, kwa sababu MGM ni moja kati ya uwanja mkubwa ambao unafahamika kwa mapambano makubwa zaidi duniani. Kaa nasi kupitia SamMisago TV niweze kukufahamisha zaidi nini ambacho kinakwenda kutokea kama pambano hili basi likifanikishiwa na promoter Eddie Hearn ambaye ni promoter wa Anthony Joshua. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia Sports Update SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi. Nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Tandika jamvi lako kwa umakini kabisa, ligi kadha wa kadha zinaendelea, hakikisha tu unakuwa bingwa na wewe, kwa sababu una beti bila mipaka na wao Mbet ni nyumba ya mabingwa. Kwa hiyo wewe pia ukibashiri basi unakuwa bingwa, kwa sababu wao ni nyumba ya mabingwa.